Wanaume tupo hivi au nature ipo hivi, ninyi mliumbwa kwa ajili ya kutusaidia sisi, unajua hilo eh?
Mm. Nafahamu.
Kwa hiyo wanaume walipewa desire, natural desire ya kumiliki na kumtawala mwanamke. Ukweli ni kwamba wanaume wote huwa wana hiyo shauku ya kuzungukwa na wanawake wengi kadiri inavyowezekana. Wana hiyo sense ya kupenda kuwamiliki na kuwatawala wanawake ili kuwatumia kwa ajili ya vision zao, mambo yao.
Mm.
Shida sio hii kumiliki na kutawala, kuwatawala wanawake.
Mm.
Shida ni namna gani wanaume wanawatumia wanawake.
Wanawake hao.
Ndio shida inakuanzia hapo, kwamba mwanaume yeyote ambaye diva hana jambo la msingi kwenye maisha analolifanya ambalo linahitaji msaada wako na yupo karibu na wewe au wewe upo karibu naye, uwezekano wa kukutumia kingono unakuwa ni mkubwa zaidi.
Okay. Mm. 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 Okay.
Nielewa? Lakini pia mwanaume yeyote ambaye hajisikii kumcontain, kummiliki na kumtawala mke wake nyumbani, huwa anakuwa triggered kuanza kutafuta mwanamke mwingine pembeni ambaye akienda kule atajisikia kumiliki na kumtawala.
Yeah. Mm. Mm.
Na shida ni kwamba sasa hivi tupo kwenye era ya women empowerment.
Mm.
Wanawake wa kumilikika na kutawalika ni wachache. Kwa hiyo anatoka kwa mke wake, alikwama kummiliki na kumtawala, anaenda kwa mwingine, anashindwa kumiliki na kumtawala, anaenda kwa mwingine, anashindwa kumiliki.
Sana.
Na huko kote anapoenda hana jambo la maana ambalo anawatumia hao wanawake.
Kwa hiyo mwanaume anakuwa like a male whore.
Kwa hiyo anajikuta kitu pekee ambacho anadhani kwamba kitamfanya amiliki na kumtawala mwanamke ni ngono. Kwa nini? Kwa sababu amekosa ushawishi wa jambo lingine la maana zaidi la kumfanya huyu mwanamke ajisubmit, ajiweke chini ya mamlaka yake.
Mm. Ndio maana nimetumia hilo neno like a man being a male whore. Like, sorry for that language, lakini that's how naiona. Mm.
Lovey dovey.